Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana mkoani Katavi wametakiwa kulinda na kuenzi umoja na amani uliopo mkoani humo, hali ambayo itasaidia kuendelea kufanya shughuli za kiuchumi bila changamoto yoyote. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Katavi, Mwamvua Mrindoko, ambapo ameeleza vijana kuwa wao ndio nguvu ya taifa, hivyo ni kundi ambalo linatakiwa kulindwa na kushirikishwa kwenye kila fursa muhimu.
Sisi kama vijana tumeweza kupata elimu ambayo ametupatia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusiana na hamasa, tukitazamia kwamba tarehe 27 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa sisi kama vijana tumepokea elimu, wachache waliofika, sisi tumekuwa kama ni wawakilishi wao. Kwa hiyo nahakikisha kama mwenyekiti kuhakikisha ujumbe huu unafika katika vituo mbalimbali ndani ya manispaa Mpanda na mkoa mzima kwa ujumla, na kuhamasisha vijana kujitokeza siku ya tarehe 27 kuja kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa.
Tunakwenda kuchagua kiongozi ambaye atakaweza kutuongoza miaka mingine 5 ya uongozi. Tunahitaji kiongozi ambaye ni mwaminifu, kiongozi ambaye sio mpenda rushwa, kiongozi ambaye atapenda jamii ambaye yeye yupo nayo, kwa sababu mara nyingi tunaamini kwenye jamii ndipo kwenye mahusiano.
Mimi nahitaji kumchagua kiongozi bora ambaye ana sifa za uongozi, ambaye anawatendea haki wananchi.
Vijana wa makundi yote, nyinyi ndio mko shapu, mna nguvu za haraka za kukimbia huku na kule, za kwenda mahali usiku. Ukiambiwa panda kwenye mti, una uwezo wa kupanda kwenye mti haraka haraka na kila kitu. Niwaombe ombi kwamba tunaomba mtunze amani ya mkoa wa Katavi, mtunze amani ya nchi yetu ya Tanzania. Msiunge mkono kitendo chochote au maelekezo yoyote yanayoashiria uvunjifu wa amani au uharibifu wa amani ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya vijana wafanyabiashara 300 kutoka halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani wameikimbilia fursa ya kuuza zao la nanasi, ambapo kwa sasa ndio msimu wake. Wakiongea na Kurasa, vijana hao wanasema zao hilo la nanasi limekuwa fahari kubwa kwao, kwani halmashauri ya Chalinze eneo la Kiwangwa ndio uzalishwa kwa wingi, ambapo limekuwa zao muhimu, huku likiwasaidia kulipa ada za watoto shuleni, lakini pia hata kusaidia wazee wao.
Biashara ya mananasi imetupatia fursa kubwa sana sisi wafanyakazi wa Chalinze pamoja na vitongoji vyake, zaidi ya watu 300 ambao tumejiajiri katika hii biashara ya mananasi kwa hapa Chalinze. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu hili zao limekuja kututoa sehemu fulani na kutupeleka sehemu fulani, kwa sababu kuna mambo mbalimbali kama tulivyo binadamu, kuna watoto tunasomesha kupitia haya mananasi na mambo mengine ambayo ni ya kawaida.
Nanasi ni fahari ya wanachalinze, na kwa mantikio hili nanasi kwa hapa eneo letu la Chalinze limechukua wafanyabiashara zaidi ya 300, ambao kuna wafanyabiashara tunasema hao zaidi ya 300 ni wafanyabiashara ni rasmi, ila kuna wale wasio rasmi wanazidi. Rasmi ina maana wale ambao wanaingia na kutoka, lakini wanafanya biashara hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa Chalinze ajira zinakuwa zinaongezeka.
Nanasi hili tupo zaidi ya watu 200, imetupatia ajira. Tunaweza kulipa kodi, tunaweza kulipa nani ya wanafunzi shuleni, karo wanafunzi. Vile vile ingawa ni zao la msimu, lakini msimu kisha vile vile tunapata mtaji wa kuendeleza biashara nyingine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameeleza imani potofu kwamba kupelekwa gerezani ni sawa na kwenda kuteseka na kunyanyaswa pamoja na kwenda kupoteza dira ya maisha. Wananchi wengi wameeleza kutokuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu maana halisi ya gereza kama sehemu ya kwenda kurekebisha tabia pamoja na kujipatia ujuzi.
Mimi kwa mtazamo wangu mara nyingi naamini kwamba maisha gerezani ni maisha ambayo yana ugumu wake, yani ni magumu kwa sababu ya kwanza mawazo mengi ambayo ya watu ambao tunaishi nao mitaani. Pili, hata movie pia tunazoziangalia nyingi zinatuonyesha kwamba maisha gerezani mengi ni maisha ya tabu, maisha ya mateso, maisha ya nini.
Tunasikia baadhi ya watu wanasema gereza ni chuo cha mafunzo Na wengine wanasema gereza ni sehemu tu ya mtu kurekebishwa tabia ili anaporudi aweze kuwa na tabia nzuri katika jamii.
Gerezani kuna masuala ya kulima, magereza mengine masuala ya kulima bustani, kuna masuala ya ujenzi, masuala mengi mengi ambayo mtu akienda pale anakuta anapata mwongozo kwamba kumbe naweza nikafanya kazi fulani, au akapata ujuzi fulani ambapo akirudi uraiani anaweza akatafuta hela au akatafuta mali kwa njia halali.
Kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo, tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.